Swala ya ndani. Je, utupatie umuhimu au faida ya huu wakati?
Naam. Kwa hakika
Naam.
unapomuuliza mtu, je, ni kitu gani ghali kwako katika haya maisha unayoona?
Naam.
Kwa hakika ile suala majawabu yatakuwa mingi sana kulingana na mtu anavyoweka priority au kipaumbele katika yale mahitaji yake.
Naam.
Utapata mwingine ukimuuliza ni kitu gani kwako ghali katika haya maisha, atakwambia mimi ni kujenga nyumba nzuri. Ukimuuliza mwingine ni kitu gani kwako ghali katika haya maisha au ni very expensive katika haya maisha, atakwambia mimi ni kupata masomo ya juu.
Naam.
Mwingine atakwambia ni kupata siha.
Naam.
Mwingine atakwambia ni kupata mke mzuri. Mwingine atakwambia hii bana ni kumaliza chuo kikuu.
Naam.
Utapata kila mtu anakwambia
Kila mmoja anakuja na sababu yake. Naam.
Lakini tukitizama haya hizi jawabu zote tutapata bado kuna upungufu katika kujibu hili swala la ni kitu gani ghali katika mujtama, katika maisha ya binadamu.
Naam. Ndio.
Naam, kitu ambacho ni ghali katika mujtama ni wakati, ni time.
Ndio. Kwa hivyo zile jawabu zote watu walizotoa, yani kulingana na rai yako ni kuwa si jawabu sawa.
Yumkinuka an tasalni su'alan, limadha taqul anna alwaqt aghla min almal? Mbona wewe unaweza kuuliza swali, mbona wewe unasema hii wakati ni bora kuliko mali?
Naam.
Mbona wewe unasema hii wakati ni bora kuliko nyumba nzuri au kuliko mke mzuri au kuliko? Naam, mimi nitakwambia ni bora kuliko hizo vitu vyote mlivyotaja. Kwa sababu gani?
Naam.
Kaifa taktasibu almal biduni alwaqt? Vipi utaweza kuchuma mali biduni wakati? Kaifa tabni albayt? Vipi utaweza kujenga nyumba bila nini? Bila wakati.
Bila, naam.
Kwa hivyo hivi vyote ukitizama utaona vimefungamanishwa na wakati.
Na muda. Naam.
Unapotizama katika dini ya Kiislamu utapata dini ya Kiislamu yote imejengwa na wakati. Kwanza tukiangalia katika arkanul Islam, sawa, nguzo za Kiislamu.
Naam.
Tukiangalia kwanza nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, swala.
Naam.
Mwenyezi Mungu asemaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Kitabu mawquta. Naam.
Hakika hii swala imefaradhishwa kwa mu'min katika wakati maalum. Mwenyezi Mungu anasema ametaja hapo wakati maalum. Tunapoangalia katika somo anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'duda.
La tattaqun.
Ayyaman ma'duda, wakati. Napoangalia katika hajj, alhajj ashhur ma'lumat.
Naam.
Napoangalia katika zaka, nisab haiwezi kamilika au haiwezi isipokuwa mpaka ipitwe na mwaka, hata yahul alayhi alhawl.
Alhaul. Naam kabisa.
Sawa. Kwa hivyo hapa tunaona hii wakati ni ruknu min arrakin wal aslu min al-asil. Naona hii kuwa hii wakati hapa ni katika nguzo kubwa sana ambayo bila hii hakuna kitu utaweza nani Muislamu ataweza ni kufaulu. Na tunapoangalia katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala kad aqsama bil waqti, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati.
Naam.
Wa min al-ma'lum idha aqsama Allah bil waqti yadullu, idha aqsama Allah bil waqti fi shay min khalqihi yadullu anna hadha al-amr fihi 'azamat wa ahmiyatu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anapoapa na kitu katika viumbe vyake yajulisha kuwa hichi kitu ni muhimu na ni kitakatifu.
Kabisa.
Imekuja sura nyingi katika Qur'an, tukiangalia wal asr, wal asr innal insana lafi khusr.
Naam. La fi khusr. Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu hapa ameapa na nini?
Na wakati.
Napoangalia katika wal-layli idha yaghsha, na hapa kwa masiku.
Ndio.
Unapoangalia wal fajri wa layali ashr, tunaona hapa.
Ashar.
Kwa hivyo tunaona Mwenyezi Mungu hapa ameapa na